Uangalie uongozi wa SUPKEM una matata.
Mimba za utotoni zinasalia kuwa changamoto kuu humu nchini, huku takwimu zikionyesha kuwa kati ya wasichana wadogo watano wa kati ya umri wa miaka 15 hadi 19, mmoja ana ujauzito. Aidha, baada ya kujifungua, wengi huhisi kutengwa, wakilazimika kuacha shule na kukabiliana na majukumu mazito ya kuwakuza wana wao licha ya wao wenyewe kuwa wadogo. Wiki hii Chuo Kikuu cha Strathmore kupitia mpango wake wa kijamii kimekuwa kikiwakumbatia wasichana wadogo wanaojifungua na kuwapa ushauri na fursa ya kuyajenga upya maisha yao.
Mshikane wawili wawili mje mpakue.
Community outreach program with a synonym of COP. Usually traverse various parts of the country, visiting various children's homes, visiting the vulnerable in the society, and just giving them hope. And now, why Wings of Compassion? 80 to 85% of our clients are ladies. So I thought of coming to show them this part of the world, what it feels like to be a young mom.
And the sensitivity of the role that they play in the society, in that they act as beacons of hope to young girls who've undergone varied forms of abuse, with many of them ending up pregnant.
Girls who are 15 years and below must be pregnant, sort of orphan or most vulnerable. Yeah, we have a mission of making these girls self-empowered. I would urge the community as a whole to embrace children's homes and be supportive. We have been here since 2012, and our major support is the local community, churches, friends, well-wishers, and they have stood with us for quite some time. And we believe God that we will continue, they will continue supporting us, and more people will come in to support us.
Na tukisalia kwenye taarifa.